Wait, they don't love you like I love you. Wait. Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Jifunze Kiswahili with Bi Mercy. Story time. Hadithi ya leo ni kuhusu kisa cha mkulima, mwanawe na punda. Kisa is a story about mkulima is a farmer, mkulima, mwanawe. So we have a farmer, the child, na punda. Punda ni nani? A donkey. So welcome right on the cover page. This book is written by, ama kitabu hiki kimeandikwa na A.S. Yahya. Asante sana na tunafurahi kupata fursa hii kusoma kitabu hiki. Mko tayari? Twende kazi.
Yeah!
Mkulima alikuwa na punda wake. The farmer was with his donkey. Siku moja mkulima alimwambia mwanawe. So one day the farmer told the son, huyu punda wetu ni mzuri sana. Tukimuuza tutapata pesa nyingi. So now the farmer tells the son, this donkey is very good. If we sell him, we will get some money. Mwanawe alijibu, kweli baba, bora tumuuze. So the son responded to the dad, who is the farmer, and said, yes dad, as long as we sell him. Tumpeleke sokoni, we take him to the market. Lakini sokoni ni mbali na njia imejaa matope sana. Akiwa mchafu tena kachoka, ataonekana kama mgonjwa, hatanunuliwa. So the son adds and says, but it's very far to the market and it's very muddy. If we let the donkey walk, then he will look muddy and nobody will want to buy a muddy donkey. He will also look sick. Let's see what they did. Mnawaangalia hapo? Haya. Basi bora tumbebe, mkulima alisema. The farmer thinks they should carry the donkey. What do you think they should do? Kwa hivyo walimpindua punda wakamlaza miguu juu. So what did they do? They decided to carry the donkey. Kisha walimfunga miguu ya mbele pamoja na miguu ya nyuma pamoja. Wakambeba kuelekea sokoni. So they tied the donkey, tied the front legs together, the back legs together, and they decided to carry him. Can you see them? Walipokuwa njiani, walikutana na mtu mmoja. Huyu mtu alicheka. Ha, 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 ha. Aliwacheka sana. When they were on the way, they met one person. Can you see them? This person really laughed at them. Let's all laugh at them carrying the donkey. Haya, aliwaambia, ama nyinyi wajinga sana. Badala ya punda kuwabeba nyinyi, nyinyi mnabeba punda. So this guy, whoever they met along the way, told them, you guys are very, very dumb. Instead of the donkey carrying you, you are carrying the donkey. Alikwenda zake huku akicheka. Ha, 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 ha. Kwa, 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 kwa. So he left laughing. Wow. Asemavyo huyu mtu ni kweli, alisema mkulima. Now the farmer is thinking, what that guy said was actually true. He's kind of making sense. Bora tumfungue kamba. Sasa mkulima alimpandisha mwanawe juu ya mgongo wa punda. So the farmer decided, we are going to untie this donkey and you will climb up the donkey. Waliendelea na safari yao. Now the son is on top of the donkey. Can you see him? Vizuri. So they continued with their journey. Safari is journey. Mtoto alikuwa kapanda punda na baba yake akimfuata nyuma kwa miguu. So the child is on top of the donkey and the dad is following closely, walking on foot. Baada ya muda wakakutana na wazee wawili. After a short while, they met two men.
Wazee hao walitikisa vichwa kwa kustaajabu.
They were just shaking their head.
Shake your head like you're shocked, like this man. Mzee mmoja alisema, "Ah, wewe mtoto huna heshima hata kidogo. Unamwacha baba yako mzee aende kwa miguu. Wewe umekaa raha mustarehe juu ya punda. Shuka upesi." So one of the men told the boy, "Look at you. How comes you are being carried by the donkey and your dad, who is a bit older than you, is walking, instead of you, who is young and energetic, to walk and let your daddy be carried by the donkey? Come down." Mtoto alishuka na baba yake akapanda juu ya punda. Wakaendelea na safari. Can you see them? So the son came down and the dad went up. The dad was carried by the donkey and they continued with their journey. Oh my goodness. Baada ya muda wakakutana na wanawake watatu njiani. Wanawake hao walimwangalia mkulima kwa hasira. After a short while, they met three women along the way. These three women looked at the farmer angrily. They were so angry. Why do you think they were angry? Mmoja wao alisema, "We bwana, huna huruma?" One of them asked them, "Don't you have pity?" Badala mmoja wao alisema, "We bwana, huna huruma? Badala ya kumwacha mtoto kupanda punda, umepanda wewe mtu mzima. Mwanao si unamtesa hivyo?" So one of the women asked this man, the farmer, "What is wrong with you? Instead of letting the child to be carried by the donkey, you're the one being carried by the donkey? I mean, who is energetic here?" Unasikia wasemavyo? Mkulima alimwambia mwanawe. So now the farmer is asking the son, "Can you hear these people? Ati mimi nakutesa. They are saying that I'm taking advantage of you and I'm giving you a hard task. Kila tufanyavyo watu wanaona sivyo. Binadamu hakosi la kusema. Sasa tutafanyaje? Mwanawe aliuliza. So the dad told the son, "Everything we do, people must say something." So the son asked the dad, "But daddy, now, what do we do? What do they do? What do you think they should do?" Mkulima alifikiri kidogo. He thought for a moment. Kisha akasema, "Naona sasa bora tupande punda sote wawili. I think at this point we should all climb the donkey." Mwanawe alipanda akakaa nyuma yake. Waliendelea na safari yao. So the son also climbed the donkey and sat behind the dad. Can you see them? Muda si muda walikutana na watu wengine. Oh, they met more people. Sasa walikuwa karibu na soko. Now they were almost on nearing the market. Watu walikuwa wengi kama siafu. Do you know what siafu is? An ant. So people were too many like ants. Wanakwenda wakirudi. Kila mtu alisema lake. Everybody had something to say. One, mtamuua huyo punda. You will kill that donkey. Anaweza wapi kubeba watu wawili? Ama nyinyi katili sana. How can that donkey carry two people? Lo, hamkionei huruma hicho kiumbe cha Mungu. How are you guys not feeling for the donkey? Everybody had something to say. Mkulima na mwanawe walishuka kwenye punda. So both of them decided to come down. Waliona bora wote wawili waende kwa miguu. And they decided, you know what? How about we just walk? So they decided to walk. Wakaandamana, punda mbele, wao nyuma. So the donkey was ahead and they were behind the donkey. Can you see them? Unawaona? Mara akatokea kijana mmoja. Then there was one boy. Kijana huyo alipowaona alicheka sana. Ha, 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 ha. When he saw them, he really laughed at them. Kijana aliwaambia, "Nyinyi wapumbavu sana. You guys are very stupid. Punda mnaye, mnakwenda kwa miguu. Basi huyu punda ana faida gani? You have Mr. Donkey and yet you're walking on foot. So what's the purpose of having a donkey?" Alikwenda zake huku akiwacheka. Ha, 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 ha. He left laughing. Mkulima alimwambia mwanawe, now the farmer is telling the son, ama sisi kweli ni wapumbavu, kila tuambialo tunafuata.
So now the farmer is telling the son, we must be really stupid. Everything they tell us, we do. When they say turn right, we turn right. When they say climb up, we climb up. When they say come down, we come down. Tumekuwa tukiwakubalia wao tu watakavyo. We've been letting everybody tell us what to do. Tokea sasa bora tufanye tunaloliona sisi wenyewe linafaa. From now on, we will do what we think is right. We will not listen to anybody. We will do what we think is right. The end. I really, really enjoyed it. Nimefurahia sana hadithi hii. I have really enjoyed this story. I hope you have as well. What have you learned from the story? Umejifunza nini? Nimejifunza mimi kuwa nisikuwe nawasikiza watu. Nifanye vizuri, nifanye vibaya, nisifanye chochote, watu bado watakuwa na la kusema. Kwa hivyo, mimi nitafanya kile ambacho ninafurahia ama kile ambacho kinanifurahisha. Na wewe je, umejifunza nini? Niandikie hapo chini. Kwa heri ya kuonana.